Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 9. Kupanga ni kuchagua ni kauli ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akipenda sana kuitumia, na kujulisha tu kwamba alikuwa haitumii kwa maksudi, bali alikuwa anamaanisha. RIP Uncle Magu. Mara zote maamuzi yako ndiyo yatakayokufikisha pale ambapo utataka ufike. Ukipanga kufeli lazima utafeli, na ukipanga kufaulu lazima utafaulu. Akili ya mwanadamu inafanya kazi na utayari wa mwili, ndio maana utayari wa fikra una msukumo mkubwa sana katika matendo yako. Sifa kubwa ya mwanaume ni msimamo na kufanya maamuzi yenye tija ili kulinda heshima yake. Hili limedhihirishwa na Rais wa Russia Vladimir Putin kwa kuweza kusimamia msimamo wake juu ya mgogoro ambao unaendelea pale Ukraine. Kwa vikwazo vile ambavyo amewekewa na nchi za Marekani, Uingereza na bara la Ulaya, kama angekuwa na roho ndogo basi angetema bungo mchana kweupe, lakini jamaa amekomaa mpaka leo. Manyanyaso anayopitia matajiri wa nchi yake, kufungwa kwa makampuni makubwa nchini mwake na mengine mengi ni mfano tosha wa namna jamaa alivyo na msimamo. Kuwekwa kwa vikwazo kwa Russia ilikuwa mbinu ya kumshinikiza kusitisha operesheni yao, lakini mambo yamegeuka na kurudi kwa wale ambao waliweka hivi vikwazo. Jamani, mkisikia nchi za Ulaya zinahitaji gesi, msifikirie kama utani. Jamaa bila gesi hawawezi kutoboa. Waziri Mkuu wa Hungary Bwana Viktor Orban amewakataa kabisa Umoja wa Ulaya kuhusu kusitisha mpango wa kununua gesi kutoka Russia. Jamaa amewachana kwamba kwenye nchi yake wanategemea gesi ya Russia kwa 90%, hivyo hawana mbadala wa sasa wa kumkimbia Russia. Septemba 2021 nchi ya Hungary ilisaini dili ya kusambaziwa gesi asilia kutoka Russia yenye ujazo wa takriban bilioni 4.5 cubic meters kwa mwaka. Hiyo dili itakayodumu kwa miaka 15, huku mabomba hayo ya gesi yakipita nchi za Serbia, Austria na Ukraine. Mkataba huu ni mkubwa sana na kwa uhakika kwa nchi ya Hungary. Ndo maana mwezi Februari kabla ya vita, waziri mkuu wa Hungary alikwenda Russia kutaka kufanya maboresho ya kuongeza usambazaji wa gesi asilia kiasi cha bilioni 1 cubic meters kwenda katika mji mkuu wa Hungary, Budapest. Kumbuka, msimamo wako ndo karata ya mwisho katika mafanikio yako. Jeshi la Urusi limetoa vithibitisho vya kuhusika kwa nchi ya Marekani katika kusaidia kuwepo kwa maabara za kutengenezea silaha za kibiolojia, biological weapons, nchini Ukraine. Kama mnakumbuka, ilipofika siku ya 4 ya vita hii, Meja Jenerali Igor Kirillov, mkuu wa kitengo cha silaha za nyuklia, biolojia na kemikali, alisema kwamba Ukraine imekuwa ikishirikiana na Marekani katika uzalishaji wa silaha za kibiolojia, biological weapons, kwa muda mrefu. Walipofanya ukaguzi katika maabara mojawapo iliyopo nchini Ukraine, walikuta mabaki ya baadhi ya kemikali ambazo zilikuwa zikitumika kuzalisha magonjwa mengine, yaani pathogens. Malalamiko haya ya Russia kwa Ukraine kuhusu kuwepo kwa maabara za kutengenezea silaha za kemikali kwa udhamini wa Marekani yalianza tangu kitambo. Nakumbuka yaliibuka tena kwa kasi mwaka 2018, japokuwa Andy Weber, afisa wa Kimarekani anayeshughulikia masuala ya nyuklia, biolojia na kemikali, alipinga na kukana kuhusu tuhuma hizo. Kamanda Igor wa Russia ametoa vithibitisho kamili ambavyo vinaonyesha namna ambavyo mfumo mzima wa uingizwaji wa kemikali hizo kutoka Marekani na namna zilivyotumika kutengeneza magonjwa mbalimbali. Jamaa wamedukua baadhi ya nyaraka kutoka kwenye barua pepe za viongozi wa Ukraine na kukuta majina ya maofisa wa Marekani ambao walikuwa wakisimamia mpango huo nchini Ukraine, akiwepo mtoto wa rais wa Marekani aitwaye Hunter Biden. Mpango wa kutengeneza mbu wenye sumu ulianza mwaka 2014. Lengo kuu lilikuwa ni kusambaza mbu hao kwenye nchi za magharibi mwa Russia pamoja na nchi ya Belarus. Waziri wa afya aliyepita kwa nchi ya Ukraine, Uliana Supron, anatajwa kuhusika moja kwa moja katika mpango huu, huku Hunter Biden akiwa kama mfadhili anayeunganisha makampuni ya Marekani na viongozi wa Ukraine. Mpaka sasa Marekani wapo kimya kuhusu tuhuma hizi kwa sababu ni mgogoro wa muda mrefu sana ambao tangu mwaka 2008 umekuwa ukipigiwa kelele na taifa la Russia. Mwenye kuelewa na elewe. Petro dola ni mfumo wa kimalipo ambao unahusisha shilingi ya dola katika ununuzi wa mafuta. Kwa lugha nyepesi imekaa hivi: wewe zalisha mafuta ya kutosha, lakini unapoyauza utapokea dola na si fedha nchi yako. Mfumo huu wa petrodola ulianza sambamba na mfumo wa historia ya mauzo ya dhahabu, History of Golden Standard, baada ya vita vya pili vya dunia, Second World War. Marekani ndo nchi pekee ambayo ilikuwa na akiba kubwa sana ya dhahabu, ikatengeneza mfumo wa umiliki wa dhahabu kwa kutumia pesa yao ya dola, mfumo ambao uliwalazimisha mataifa mengine kuhitaji dola ili kupata umiliki wa dhahabu ya Marekani. Mwaka 1944 kwenye mkutano wa Bretton Woods, Bretton Woods Conference, nchi nyingi ziliingia makubaliano ya pamoja ya kufanya biashara na nchi ya Marekani. Biashara kuu ambayo Marekani alikuwa anaimiliki kwa wakati ule ilikuwa ni kufanya biashara ya dhahabu kwa kutumia dola ya Marekani. Hapo sasa ndipo pesa ya dola ikafanywa kuwa pesa kuu ya akiba duniani, World Reserve Currency. Mfumo huu uliwasaidia sana Marekani kuutengeneza uchumi wao, kwani tukumbuke nchi nyingi duniani zilikumbwa na changamoto ya uchumi baada ya Second World War. Walifanya nini Marekani kuzishawishi nchi za Kiarabu kutumia pesa ya dola katika mauzo yote ya mafuta na kuifanya dunia itumie dola katika mikataba mingi ya kibiashara? Ni kwa namna gani mfumo wa petrodola ulipenya na kuanza rasmi kutumika katika masoko ya kimataifa? Mahusiano bora na ushirikiano chanya wa Rais wa Marekani Bwana Franklin D. Roosevelt na kiongozi wa Saudi Arabia Mfalme Abdi Al-Aziz ukasababisha na kuchagiza kufanyika kwa biashara kubwa ya mafuta kati ya Marekani na Saudi Arabia. Ndipo ilipofika Februari 14 mwaka 1945, nchi ya Marekani na Saudi Arabia wakaingia makubaliano ya kuanza kuitumia dola kwenye mauzo yote ya mafuta. Hapa sasa mfumo wa petrodola ukazaliwa rasmi. Japokuwa ulianza kwa nchi ya Saudi Arabia na Marekani, lakini ilipofika mwaka 1971 mfumo wa kuhifadhi dhahabu kwa thamani ya dola ulivunjika kutokana na sababu za kiuchumi zilizosababishwa na mgogoro mkubwa wa mafuta. Ushawishi wa nchi ya Saudi Arabia ukatumika kwa wanachama wenzake wa Umoja wa Nchi Zinazozalisha Mafuta OPEC, na mwishowe mwaka 1979 wakasaini mikataba ya kufanya mauzo yote ya mafuta kwa kutumia pesa ya dola. Hapa sasa Marekani alijihakikishia kupiga pesa kwa kuondoka na mikataba minono. Ni kama vile mataifa mengi yameamka kwa kushindwa kuvumilia unyonyaji huu wa Marekani. Ni kwa muda mrefu Marekani wametumia nguvu ya mfumo wa petrodola kupenyeza ajenda zao za kibabe katika biashara za kimataifa. Ndo maana unakuta Marekani anaibuka haraka na kutangaza vikwazo kwa nchi kama Russia, Iran, Venezuela, Iraq, Belarus na nyingine nyingi kwa sababu ya mikataba ya matumizi ya dola katika mauzo mbalimbali ya mafuta. Tishio kubwa la kuvunjika kwa mfumo huu limeanza kuonekana muda mrefu na sasa yametimia, kwani tayari mataifa kama ya Saudi Arabia, China, Russia na Venezuela yameanza kutumia pesa zao kwenye kufanya mauzo na manunuzi ya bidhaa hizi hadimu. Maarifa hayanaga ubishi, jifunze. Za ndani kabisa kutoka nchini Ukraine. Hii imetokea wiki hii. Wanajeshi 264 wa jeshi la Ukraine wamesalimu amri kwa kuweka silaha chini katika mji wa Mariupol. Kikosi cha Marine 503 Battalion wameamua kuchagua kuishi kuliko kufa, hivyo wanakwenda kuwa mateka wa kivita. Hizi ni za ndani kabisa, moja kwa moja kutoka field. Mnaikumbuka vita ya pili ya dunia? Wazungu waliamua kuita World War War. Wanaume ambao walikataa unyonge waliamua kupepetana kwa takriban miaka 6, yani kuanzia mwaka 1939 hadi 1945. Majina makubwa kama Winston Churchill aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, Alessandro Petin mwamba kutoka Italy, Franklin D. Roosevelt rais wa Marekani, Joseph Stalin kiongozi wa USSR na Adolf Hitler mwamba kutoka Ujerumani waliibuka na kupiga mwingi sana.
Dunia haijawahi kushuhudia mauaji ya watu wengi kama iliyotokea kwenye vita ya pili ya dunia. Hii ndio vita kubwa kuwahi kutokea kupita zote tangu kuumbwa ulimwengu wa dunia. Watu takriban milioni 50 walikufa mchana kweupe. Lengo langu si kukukumbusha kuhusu vita hivi, lakini ninachotaka kukujuza ni kuhusu msuguano ambao ulitokea baada ya vita ya pili ya dunia. Kumbuka mataifa Marekani na Russia waliingia kwenye vita mpya ambayo ilitambulika kwa jina la vita baridi, Cold War. Hawa jamaa wameanza kutafutana tangu kitambo sana. Kama ulikuwa hujui, basi leo nakujuza. Hapo zamani za kale kulikuwa na pande mbili ambazo nchi hizi ziliamua kuziunga mkono. Western Bloc ni upande ambao ulikuwa unaungwa mkono na Marekani, lakini Eastern Bloc ni upande ambao ulikuwa unaungwa mkono na Russia, wakati huo ikiitwa USSR. Baada ya kuisha kwa Second World War mwaka 1947, ndipo vita hii baridi ilianza kushamiri baina ya mataifa haya mawili. Hakukuwa na mapigano ya mitutu wala mabomu. Safari hii watu walianza kupigana vita kwa kutumia mtindo mpya. Vita ya maarifa, matumizi na uzalishaji wa nyuklia, ukuaji wa teknolojia, kuwekeana vikwazo vya uchumi, uhasama katika michezo mbalimbali, propaganda za kuchafuana na mapinduzi ya teknolojia ya kwenda angani, space race. Moja kati ya mazao makuu ya Cold War ni kuanzishwa kwa NATO mwaka 1949 kwa lengo la kujilinda na uvamizi wa nchi za Umoja wa Kisovieti. Baada ya kuanzishwa kwa NATO, USSR nao wakajibu mapigo kwa kuanzisha Warsaw Pact WP mwaka 1955. Ukisikia Cold War ndio ilianza kushamiri miaka hiyo, ndio maana kwa wajuzi wa mambo hawashangai kuona leo Russia na Marekani bado wanavutana kupigana vita vya propaganda, maarifa na uchumi. Itaendelea sehemu ya 10. Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.